Tunakuuliza, je, pesa za Hustler zimekusaidiaje?
Now we've seen is his contribution towards assisting the audience, wananchi. And I can say that Hustler Fund is okay because assistance is assistance. Once you've been given something, it is assistance. Now we should pay it back for others also to be assistance. It is only that kiwango ameanzia kiwango ya chini, because 500 with the life standard of today, 500 shillings is a little bit low. Yeah, it should be raised to at least 1,500, which can assist someone to adjust something on his stock.
Hiyo mambo ya Hustler Fund kulingana na venye naiona haisaidii mwananchi wa kawaida, lakini ninge advise comrades na hao wasee wengine, wewe ukiweza kuchukua, wakikupatia chukua, usilipe. Hiyo tu ndo ningeambia wasee.
Iko poa depending on venye watu wa biashara wamekuwa. I guess inakupatia tu do venye umekuwa ukitumia. So kama hujakuwa ukikopa do ama kitu kama hiyo, hawaoni kama ni relevant kwako kupata. So I guess ni poa kwa sababu the more unachukua is the more it's growing. So I think it's good.
And the fact that you have to return after 2 weeks, do you think the time period is still okay or should it be extended?
Time period na inafaa iongezewe kwa sababu hauwezi kuwa na hiyo time period kidogo na expect ukuwa umesharudisha, na maybe job unajua zikuangi same, like haikuangi nini throughout.
According to the Hustler Fund, I really don't like Hustler Fund. One, I will only give one reason. One reason is the Hustler Fund itself. The Hustler Fund is very small amount of money. The Hustler Fund, even if you are given 500 shillings, even if it's 1,000, it can never help me. It can never help me.
Kwa Wakenya. Hasa rais wetu President Mheshimiwa William Ruto alifikiria kuleta hiyo Hustler Fund. Lakini mimi sijaitumia. The reason being, hii kitu itafika mbele ikuwe shida kwa watu wengine. Maybe ukishindwa kulipa itawekwa maybe CRB. Sangine wewe ukienda kuchukua kama ni KRA PIN na huku ulikuwa na hiyo deni hujalipa, umepractisiwa, huwezi pata huduma. So sangine naona kuna advantage na disadvantage.
Hustler Fund naona inaweza saidia wananchi ikiwa mwananchi anaweza chukua na ajifanyie biashara kidogo, isipokuwa wametoa kiwango kidogo. Kama mimi nilipewa 500 ambaye atakaa nilipe tarehe 17. Mimi nasema kama inaweza kutoka na wananchi nao wapate na wafanyie majukumu zao, warudishe ni sawa, wasikatae kurudisha, kwa sababu ukiana hata pasenti ya kulipa kwake ni kidogo kuliko yale pesa ambayo watu wanazalisha kule nje.
Na wakazi wa eneo bunge la